Unaweza ukachukua ndugu zako watano ambao unajua nataka leo wafurahi, ukaagiza buffet, ukaweka chakula hapo, na unajua buffet, sema amen, unapakua unavyotaka
You can take your relatives, 5 of them, that you know you want to make them happy, and you order a buffet, and you put food there, and you know a buffet, say amen, you take what you can,
na unategemea wale vya kutosha ili hela yako uwe umeitumia kiuhalali na ufurahie kwamba nimelipa na umelipia buffet.
and you want to eat as much as you can to return your money, that you've used your money properly, and you're happy that you have paid, and you paid for a buffet, and then comes somebody, he takes,
Alafu anakuja mtu anachukua tu, anaona hastahili,
he's not worthy.
anaona sistahili.
He sees he's not worthy to eat chicken, me, chicken.
Kuku mimi, kuku mimi sio sipendi, sistahili.
He's not worthy. Not that he does not want.
Unajua kuna watu wanapenda kupona lakini wanajiona hawastahili kupona.
You know, there are people, they like to heal, but they see they don't deserve to be healed.
Wanapenda kuwa matajiri lakini wanajiona hawastahili kuwa matajiri.
They want to be wealthy, but they see they do not deserve to be wealthy.
Nataka ujue umestahilishwa tayari.
I want you to know that you have been made worthy already.
Umestahilishwa tayari.
You've been made worthy already.
Sio swali kichwani mwako.
It's not a question in your mind again.
Walioandaliwa hawakuja kula.
The ones who are prepared for did not come.
Na ndio ilivyo leo.
And that is how it is today.
Yale ambayo Yesu ametutendea, watu wanaostahili hawali.
The thing the Lord God had done for us, people who are worthy are not eating.
Ndio maana lazima ufundishwe imani.
That's why you need to be taught faith.
Sema amen.
Say amen.
Ili ule mema uliostahilishwa.
So that you can eat the good that you have been prepared for.
Ili ufurahie maisha uliostahilishwa.
So that you can enjoy the life that you are prepared for.
Sema amen. Leo hii utafunguliwa kirahisi sana.
Today you'll be delivered. Very easily.
Uko tayari?
Are you ready?
Sasa unashangaa mtu buffet uliolipa mamilioni
Now you get shocked when somebody, the buffet that you paid for millions,
anaenda kuchukua mboga za majani tu.
he goes and picks and he takes only vegetables.
Anasema nafikiri hizi ndio size yangu.
And he says, this is what is my size.
Hizi sasa hata mimi naweza nikazinunua hizi.
This is what even I can eat.
Hapa hauko kwenye vitu unavyoweza.
You're not here for things that you can do.
Haupo kupokea unavyoviweza.
You're not here to receive what you can do.
Upo kupokea vile ambavyo binadamu wameshindwa.
You are here to receive that man has been unable, that you yourself have been unable.
Wewe mwenyewe ulishindwa. Ndugu zako wameshindwa.
Your relatives have been defeated.
Madaktari wameshindwa.
The doctors have been defeated.
Haupimi ni madaktari wangapi wameweza au wangapi wameshindwa.
You don't measure the prefect of what has been done, of how many have been defeated.
Sema amen.
Say amen.
Hello. Uko kupokea ambavyo vimeshindikana huko.
You are here to receive those that have been defeated elsewhere.
Sema amen.
Say amen.
Mimi sijali walikufunga eneo gani la kiuchumi.
I do not care how they bound you financially.
Ndio maana niko hapa na funguo ya Yesu.
That is why I'm here.
Nitakufungua popote.
I will deliver you anywhere.
Iwe ni mlimani utafunguliwa.
If you're in the mountain, you'll be delivered.
Iwe ni vyooni walikufungia utafunguliwa.
Wherever they bound you, you'll be delivered.
Iwe ni baharini utafunguliwa.
If it is in the ocean, you'll be delivered.
Kwa jina Arise.
In the name of Inuka.